Waandishi wa habari, Chuo cha Elimu ya Biashara katika kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia, tuna idara zetu mbili ya metrology, lakini idara pia ya TEHAMA au mambo ya ICT. Tumekuwa kwenye hizi idara mbili tunatoa masomo kuanzia level ya cheti, diploma, bachelor, lakini kwenye upande wa idara ya TEHAMA tunatoa mpaka masters. Masters ziko tatu za ICT for development, IT with project management, lakini pia tunatoa masters ya business informatics. Kwa katika kuongeza na kuboresha mazingira ya kujifunza na kujifunzia, kwenye upande wa metrology au vipimo na viwango, tumenunua vifaa kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kujifunzia, na hivi vifaa ni kwa ajili ya upimaji wa mafuta ya vyombo vya moto, yani diesel, petroli, mafuta ya ndege na mafuta ya taa. Hivi vifaa vinahusisha viko vya aina nne. Viko ni matenki yale ya kutunzia mafuta ambayo yanachimbiwa ardhini, lakini pia mtaona tumenunua pump kwa ajili ya mafuta zenye mikono minne, lakini na mfumo wa kupima ujazo wa moja kwa moja na vifaa vya uhakiki wa upimaji wa ujazo katika hivi vituo vya mafuta. Kwa hivi vifaa tunashukuru kwanza serikali na ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huu mkubwa. Hivi vifaa vyote vina thamani ya milioni 289, lakini sasa hivi tumesha agiza na kuvipata vifaa ambavyo vina thamani ya milioni 180 na vingine tunategemea vitafika kabla ya Novemba. Na awamu ya pili tunategemea kupokea vifaa ambavyo vitahusisha upimaji wa mita za maji, lakini na matenki ya mafuta. Sasa hivi vifaa vitasaidia kwanza wanafunzi wetu wakija hapa wanajifunza kwa vitendo. Sasa hivi wanafunzi wetu wa metrology wanaenda TBS, wanaenda WML kujifunza kwa vitendo. Lakini kuanzia mwaka huu mpya wa masomo watakuwa wanajifunzia hapa hapa ndani, lakini pia itaenda kuongeza uwezo wetu wa kuhudumia jamii kama kutoa kama ushauri wa kitaalam, lakini mafunzo ya muda mfupi mfupi. Kuna wale ambao ni wauzaji wa mafuta na mafundi wa pump. Sasa hivi watakuwa wanaweza kuja kujifunza hapa kwa muda mfupi mfupi kupitia hivi vifaa. Lakini pia katika kuboresha mazingira yetu ya kufundishia na wanafunzi wetu tumeongeza pia consignment ya laptops na kompyuta. Kuna kompyuta ambazo tumeshazipata sasa hivi, laptop ziko 34 na kompyuta 27, kwa jumla inafanya kompyuta 61 pamoja na scanner na printer, na hivi vifaa vyote vina thamani ya milioni 265. Kwa tunapenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita pamoja na Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa sana kwa CBE, na hii itatusaidia kuweza pia kuongeza ari ya walimu wetu kuweza kufundisha. Lakini sasa hivi tunajua wote tumehamia kidijitali, walimu wetu watakuwa wanaweza kutoa hizi courses tunazofundisha za muda mrefu na muda mfupi kupitia mtandao wa online ambao sisi hapa tunatumia software ya system ya Moodle. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuanzia mwaka ujao wa masomo tutakuwa tumeboresha sana na walimu wetu wataweza kufundisha kwa ari mpya.